Nikienda kumwitisha anaongelesha takataka. Wacha tuone leo mimi na yeye nani atanitakataka.
Na usiende kuchachisha basi, tulia, sawa?
Tujue. Mzae. Baba Mwas. Ha, nilikuwa nasemaje? Mambo ya takataka. Takataka.
Yes, come in.
Habari yako daktari?
Ah, mzuri sana.
Ah, mimi naitwa Angela.
Angela, eh?
Na naomba nimetoka tu huku around, sikai mbali, na nilikuwa naomba favor kutoka kwako.
Kutoka wapi? Okay. Yes. Ah, fefa gani? Hapa hii hospitali yetu imejulikana mpaka nchi za nchi. Na tumetibu watu wengi sana magonjwa aina tofauti tofauti.
Najua.
Wamepata suluhu kutoka hapa. So usiwe na wasiwasi wakati umefika hapa, umefika nyumbani. Na uko sawa sawa. Karibu sana.
Asante.
Sasa fefa gani unataka nikusaidie?
Sasa nilikuwa naomba
Kwanza unaumwa wapi?
Sikiniangalia unaona bado niko healthy.
Ah, unajua siku hizi mtu anatembea, anacheka, anakula, lakini ameshakufa kitambo.
Siumwi. Aha.
Yaani ni mtaifu.
As long as nimekuja hapa nikismile niko sawa.
Ngoja sasa, unajua mimi ni daktari na natibu wagonjwa. So ukisema fefa nashindwa.
Yeah, sasa ndio naelekea hapo.
Mhm.
Niko na mtu wako hapa, nilikuwa naomba uniandikie documents fulani. Yeah, kindly tu.
Documents ni gani?
Sitakosa venye tutaongea.
Ya kuhusu nini?
Ni documents tu fulani nitakujenga. Pesa niko nayo.
Ah,
Na pia hizo documents haki ni important.
Kweli?
Hiyo pesa nakupea itatoka tu kwa hizo documents, pesa poa.
Ah, sisi mimi kivyangu binafsi kitu cha kwanza nimekuona nimefurahi, ndio maanake nimekukaribisha kwa furaha. So mimi sina haja na pesa yako. Kitu ungeniambia ni kwamba unahitaji nikusaidie documents kuhusu nini, alafu tuone vile itakuwa.
Sasa kama si do naweza kulipa na nini ingine?
Wewe usijali. Kitu cha muhimu mimi vile uko mrembo hivyo, mimi nitakusaidia. Iwapo utakubali vile nitakwambia.
Unatakaje basi? Uko na idea ingine apart from pesa?
So kwa haraka haraka tu bila kupoteza muda, unaweza kuja twende tuongelee kwa ofisi yangu mahali pale na natibu wagonjwa pale. Hauna shida.
Kuongelelea story ingine tofauti ama?
Si umetaka nikusaidie? Wewe kuja twende nikusaidie, usiwe na wasiwasi.
Si mimi nataka unisaidie. Lakini ndani tunaenda kufanya nini doc?
Si naenda kukusaidia. Naenda kusaidia na unahitaji msaada wangu. Mimi nimekubali, wewe kuja twende nikusaidie mrembo.
Ha? Kiaje? Si make specific. So unajua ukiniambia tuingie huko ndani mimi sikuelewi.
Sasa mimi nimetaka nikusaidie.
Tunaingia ndani kufanya nini?
Sasa kama unaona ni ngumu uniambie, lakini mimi nakwambia twende nikusaidie.
Hey, guy. Ni venye hatuelewani kiaje? Si unaniambia tunaingia ndani kufanya hivi na hivi.
Okay, basi kwa ufupi. Wewe ni msichana mrembo sana, mimi sihitaji pesa yako. Sina shida na pesa. Sawa sawa. So kitu cha muhimu kwamba ningependa unyanyuke juu, twende hivi, alafu tuelewane itakuwa vizuri.
Aje, kuna kitu ingine unaenda kunionyesha huko ndani ama?
No, unajua kuna vitu zingine hafai kuongelea hapa. Unaelewa? Sasa vitu zingine unaenda kuongelea huko kando, itakuwa vizuri. Kwa room mahali ambapo natibia wagonjwa. Mimi nakuhitaji wewe mwenyewe. Yes.
Mimi hapana, hapana, hapana.
Wewe ukikubali mimi nitakusaidia. Si unahitaji pesa yangu, nitakusaidia.
Aya, doc. Mimi niko na do.
Utaki? Mimi sitaki do, nataka wewe mwenyewe.
Ai, nitatafuta mtu mwingine basi anaweza nisaidia.
Sasa kama ulikuwa unajua unaweza pata mtu mwingine akusaidie, why umekuja kwa hospitali kuuliza msaada kwangu?
Ai, mwili yangu.
Basi nenda kwa hospitali ya serikali basi usaidike. Nenda. Si umeringa?
Hai, mwili yangu doc.
Ah, umeringa, enda. I hope tumemaliza, sio?
Ha, ni sawa, ona, ni sawa tu basi lakini tusikawie sana, si ndio?
Pati unanipimia muda na mimi nimekuja.
Ah, ni sawa tu, niende wapi?
Ah, sawa. Twende. Sio unaenda, tunaenda na wewe. Njoo nifuate kuja kuja. Pita hapa. Ah, pita.
Sawa, sinaweza tembea tu basi.
Haina shida, twende hivi.
Hatukawii.
Tukawii. Mali nzuri.
Sasa una vile nilikuwa nataka kunipeleka twende pamoja.
Ndio.
Rehab twende tukamwone. Si ni my brother in law.
Sasa mimi wakienda wanipate na hii manywele. Sasa watafikiria namna gani? Serious.
Kwani we uko na mambo ya kuenda rehab? Si unajua rehab mtu anapelekwa kama umekunywa madawa ya kulevya ama pombe.
Hapana, hapana, ndio. Au hapana. Ndiye kwa chama. Vitu zingine hapana za kuongea tu namna hivi vile unafikiria.
Santos ile kitu imempeleka huko ni kitu tofauti.
Sasa wewe wachana mambo ya Santos bwana.
Kwani unafikiri unaangalia nywele?
Wanaweza niwaambia nikae huko ndani. Na wewe unafikiri ni mchezo bwana?
Eh?
Na unaona hata hii nywele bila unasema, ingelikuwa bila inasemekana akili ni nywele, wewe ungekuwa na akili mingi.
Babe. Babe.
Leka.
Sasa ni
Sasa umekuja?
Mami hapati salama.
Yes. Umempata namna gani? How is he?
Mi hata sina furaha.
Anaendeleaje?
Nimeenda tu alafu daktari akanipea hii nini. Imagine hata ndugu yangu si mgonjwa wa akili.
Yeah.
Si unaona?
Bila wanasema ndio ana ile mambo ulikuwa unafikiria ati hapa amekula madawa ya kulevya, lakini ameandika hapa hakuna kitu inaitwa separation anxiety syndrome, na hii inaonyesha kwamba huyu mtoto alikosa upendo ya baba na mama.
Kwani excitement kwani hiyo ni mbaya kweli?
Hii si excitement, inaitwa separation anxiety syndrome, yaani kumaanisha ya kwamba hii mtoto alikosa upendo ya baba na mama, aliseparatiwa mapema.
Na si ndio hiyo nakwambia. Na si hiyo ni excitement hiyo, kwani ni mbaya?
Sasa huyu mtoto sahii anataka, hii kijana anaitwa Santos, anataka na hizi na watu ndio at least aweze kurecover.
Okay.
Unaona?
Babes, nilikwambianga story yetu.
Yes. Mm.
Najua sasa venye madhi alituachanga, sasa aliendanga na Santos, hata hatuku grow up na yeye. Na mimi tu ndio nimebaki. Sasa zingine watu wanafikirianga ni venye ako na ugonjwa wa akili.
Ana ugonjwa ya akili, si nimeona hapa.
Hata.